Uwezekano wa Loveness kurudi nyumbani kwa Mama Kendi ili kuendelea kufanya kazi za ndani unaweza ukawa mwepesi ama mgumu kulingana na hoja kadhaa ambazo ninazo. Lakini pia huenda mateso kwa upande wa Loveness akiwa kama mfanyakazi yakawa makubwa zaidi au kukawa na utetezi juu yake, na yote haya yana fakti kadhaa nitakujuza hapo mbele. Kwanza ni kupasha ubongo kidogo. Loveness kamswaliga swali Amina, anasema inakuwaje unasema wewe na Kelvin mna mahusiano ingawa unatembea na James? Hili swali linaweza ibua hoja nzito hapo baadaye na mambo yakawaka na kunoga zaidi, hasa ukizingatia Loveness alishamjuza Kelvin kuhusu hilo. Nasema hivyo kwa sababu kama hapo baadaye ikatokea Amina anaanza kuonesha ama akaanza kuonesha dalili za wazi akitaka kuishi na Kelvin, na muda huo Loveness awe ameanza kuzama kwenye huba la Kelvin, itakuwaje? Lazima atatoboa siri kuwa Amina anatoka na James na nimewahi kulazwa nje kwa sababu yao, huku akisema walikuwa wanapiga story wakanogewa na usingizi wakalala wakaniacha nje. Anyway, tuliache hilo, naomba nikupe analytical review kwenye mambo mawili ya hapo mwanzo. Nina mashaka na Tina kumpa masharti magumu Kelvin, ama tuseme sharti gumu Kelvin, kiasi ambacho linaweza zuia kurudi kwa Loveness kama dada wa kazi pale nyumbani. Tina anaweza mjuza Kelvin kuwa ili dada huyu wa kazi ama Loveness aweze kurudi, basi hakikisha umenioa mimi kwanza, au amuahidi hatakuwa na ukaribu naye kwa kiasi ambacho kinaweza kutengeneza dalili za mahusiano. Hivyo katika machagulio hayo, yawezekana maamuzi ya Kelvin ndiyo ambayo yatatoa majibu sahihi kama Loveness atarudi pale nyumbani kama mfanyakazi ama itakuwaje. Pili, kama Loveness akamjuza Amina kuhusu yeye kutokwenda huko Zanzibar kwa ajili ya kazi na Amina akaona hapa mbona kama kuna namna mambo hayapo sawa, basi anaweza mshawishi kwa namna iwayo yeyote ile, walau asikubali ushauri wa Kelvin, na hatimaye Loveness akahamasika kwenda Zanzibar na kusahau kwamba lipo jambo ambalo mbele yake linamuhusu, hasa kumtafuta mama yake na baadhi ya mambo mengine ambayo labda Kelvin anaweza kumjuza. And labda huenda asimjuze Amina na mambo yakawa sawa, Loveness kwa namna yeyote ile akafanikiwa kupenya na kuingia kwa house ya Mama Kendi na kuwa mfanyakazi kwa mara nyingine tena. Sasa kama akarejea mle ndani, lazima mateso yatakuwa makubwa zaidi ukilinganisha na yale ya mwanzo, na hapa nina fakti kadhaa. Moja, mwitikio wa Mama Kendi unaweza kuwa kisasi kwa sababu jana kumetokea malumbano mazito kati ya baba na mama, huku mama akisema atahakikisha anaona ndoa ya nani, ya Tina na Kelvin. Je, unafikiri kwa staili hiyo Loveness atakuwa salama kweli? Muda huo mkombozi wa mateso ambayo kama Loveness atapitia ni nani kama sio baba Kelvin, kwa sababu yupo upande wake kwa sasa. Yaani yupo upande wa Kelvin, hivyo ana uwezo wa kumsikiliza kwa asilimia kubwa kuliko mtu mwingine mle ndani. Then huyu Mr. Sharubu Zangedere ameomba nafasi ya kuingia ofisini kwa Kelvin. Hakika mlengo wake mkubwa ni kukamilisha harakati za utapeli ambao wameshaupanga na Mama Christina. Na kama Kelvin akamwamini sana huyu Mr. Utapeli, nina hakika kutokana na kubanwa na majukumu yake binafsi, hasa ya kutaka kuhakikisha kwamba Loveness anakuwa moyoni mwake, anaweza nogewa na huba, halafu Mr. Utapeli akapita na kampuni. Japo natamani kwenye next episode tuone walau Amina akitafuna malimao na kutapika tapika kidogo, tupate kujua kuwa ana mimba ya James. Hapo patanoga sana tena, nina hamu sana kupaona ili kimrambe tufurahi. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review wa bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Binafsi nimependa namna Kelvin ana furaha kwa sasa, ila Ghafla binivu amani yake inaweza kutoweka ama kupotea. Sometimes pia inaweza ikarejea kulingana na sharti ambalo anaenda kupewa na Christina. Muda huo Amina kimeanza kumramba, siri zimeanza kufichuka na tayari kinamtekenya atajuta msimu huu. Kwanza kafumwa na Kelvin akiwa na yule Mr. Kumnyanyua Loveness. Pili, kastukiwa na Loveness kuwa ana mahusiano na James. Haitoshi, walilala kitanda kimoja na mambo yao wakafanya, halafu kamdanganya kwamba eti ni rafiki yangu, hakuna kitu ambacho kilitokea usiku. Wapi na wapi kitanda kimoja ambacho watu wawili wenye jinsia tofauti wamelala kisiongee? Muda huo huenda James akajuzwa na Amina kwa bana mwenzako nimefumwa na matukio mawili mazito, tunafanyaje hapa? Na mpango mkakati ukapangwa. Haitoshi, huyu Mr. Utapeli na ndevu zake kama sharubu za nyau ananikera, ngoja kitawaramba wao na mama Christina waishie jela kipindi utapeli wao ukiwa umefahamika. Alafu kuna huyu ambaye anarukaruka kama ndama, ngoja siku yake inakuja. Mpaka sasa anadhani kuna ndoa kati ya yeye na Kelvin. Owe hajajuzwa, atalia kilio cha mbwa mwizi, hakika atakoma. Finally, binafsi unafikiri nini kuhusu Kelvin kujuzwa na Tina sharti hilo? Je, litakuwa ni sharti la namna gani? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.